Ati ebu simu yako sikupati, like hizi ni nini surely?
Mm?
Leo hapa nikaa chini, unaona nisumbua.
Alikulana na mamake na akampea ball.
Sasa unakaa chini, unaenda wapi by the way?
Unaona kile umeleta.
Like nakuona ukiwa unaenda wapi? Hebu nieleze hii ni nini?
Acha ende hivyo.
Hizi ni nini?
Usinirushe tena.
Hizi ni nini? The act of what the people.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi hiki venye nimeona na huyu madhe kuna agenda yenye ako nayo, sikudanganyi.
Unajua mi napenda kusikiza both sides. Sijui nini amefanya alikuwa anataka kuniambia.
Kwa nini akuite ukuwa peke yako? Alafu na wewe unaniambia ati nitoke huku, natoka aje? Kwani nini unataka kuongea na ukiekewa sumu hapa ama ujipate kwa shida yote?
Sama mimi nataka tu peace. Okay, tufanye hivi. Ukae basi hapa unisikize.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Usishtuke hata kama alisema nisikuje, Suzy, lazima tu tuingie tukiwa wote wawili.
Lakini unajua alikuwa amenipea condition. Nikuje peke yangu.
Unajua tuangalie condition, tunaangalia security yako na vitu mingi sana.
Sijakataa, but vile alikuwa anaongea sauti yake inaweza kuambia tu. Juu alisema Suzy, mimi there is something I want to tell you but make sure hujakuja na Samaritan.
Na nikikaa hapo kama security. Suzy, unajua kazi inakuanga riski sana. Ningekuacha ukuje peke yako alafu tunaweza jipata kwa shida.
Sijakataa, lakini hakuna kitu inaweza nifanyikia.
No.
Si tuko na JC.
Ingia.
Sasa unajua sasa ukianza maswala sana.
Hakuna swala zenye niko nazo Suzy, huku ni kwa wenyewe na shit might happen. Shit might happen.
Sijakataa, lakini unajua huu madhe hakuna kitu kubwa alisema anataka kuongea na mimi.
Kwani ni nini kubwa huyu madhe anaweza fanya?
Sasa ukiwa hakuna kitu ataongea kweli? Juu unaona the moment alikupigia simu alikuitisha namba yangu, si ndio?
Wewe uliona venye huyu madhe ako?
Niliona.
Na ako. Suzy, hebu fanya hivi. Tuingie tufanye kazi venye tunafanyanga tukiwa tu wote wawili. It's very simple. Tuache kuprolong vitu ati oh nini nini nini. Tufanye kazi venye tunafanyanga tukiwa wawili. I'm very sure that we'll be able to handle this woman. I'm very sure.
Si mambo na kuhandle. Unajua sometimes ni poa kusikiza mtu.
Is it good for you to follow the instructions a stranger than venye tunaongeanga? We know how we normally do this work. Haezi kuita hapa kama yeye mwenyewe kama ako na plans mbaya kwako.
Okay, ama ubaki hapa nje. In case of anything basi ni naweza kuita.
Suzy, mama amekupigia simu mara ngapi? Akisikia ni mimi anataka kuongea na wewe. Ndio make effort ya kutafuta hiyo namba mpaka kwa Eastern TV channel amefanya nini?
Nijua, na unajua namba yangu haiko hapo, ndio maana ali go through wewe.
Na mimi venye amenipigia nimefanya nini? Nilimwambia ongea na wewe. And the way she's talking ni kama kuna kitu yenye inaendelea. Suzy, hebu tufanye kazi, tuacha mambo mingi.
Sasa mama. Sikatai ni tutaingia, lakini mi sasa akituona atasema aje na alikuwa ameniambia akisema.
Chenye alikuwa anataka kuambia ukiwa peke yako, atuambie tukiwa na wewe. It's very simple.
Unajua ingekuwa poa hata kama utaka hapa kwa dirisha.
Nikae kwa dirisha kwa mlango wenyewe.
Unajua kama alikuwa anataka kuongea na wewe mngeongea kwa simu. Hodi.
Basi venye kazi nafanyangu.
Ah, ni Susan.
Eh.
Hodi.
Karibu sana, karibu karibu.
Ingia.
Eh.
Mambo.
Salama sana.
Asante.
Salama, karibu.
Thank you.
Mm.
Naweza keti hapa? Ama ni
Mama Mwangi. Habari yako?
Kwa nini umeniletea huyu Susan?
amesema anataka kunileta.
Mm.
Na juu ni colleague wangu nikasema ni sawa, ina shida. Jua tunafanya kazi na yeye, sina issue na yeye kuja na yeye.
Mm.
Yeah.
Huyu ndiye umeniletea ati ni wa kusaidia? Huyu mwenye kuharibu mambo hivi.
Aliharibu aje mama? Unajua ile kazi yenye nafanya ni the same work yenye pia mimi nafanya. So ukisema ameharibu, it means pia mimi nimeharibu.
Huyu ni mwanaume.
Mimi sahii hata sijui nimekuja naye hapa kwa nini. Juu inaonekana niliona wako uhusiano na bibi ya kijana yangu. Na ndio maana nilikukoro jana ukuje tuongee na we, lakini sikuwa nataka ukuje na huyu mwanaume. Huyu mwanaume niliona ni malaya kabisa.
Mama, unaniita malaya juu ya nini? Nini nimekufanyia? Okay, ni nini nimekuibia? Nimefanya umalaya na nani?
Nimeona we mko na uhusiano na bibi ya kijana yangu.
Masi ni client wangu venye tu ni client wa nani? Wa Suzy. Na si tunafanyanga the same work.
Ukiona venye ulikuwa unatetea huyo bibi ya Mwangi, nikuja kugundua afterwards mko urafiki na yeye.
Sama si eti alikuwa anamtetea mama. Kazi yetu ni kusimama na ukweli. So mtu akisimama na ukweli ni wako na uhusiano.
Ukweli gani? Hapo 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 hakukuwa na ukweli. Hapo ukweli niliutafuta nikaukosa.
Unajua mama, ulipigia nani? Suzy simu ukamwambia unataka akuje.
Eh.
Na mimi tunafanya kazi na yeye. Na kama ni kitu mbaya ulikuwa unamuitia, ajipate kwa shida kungeenda aje?
Hiyo kukuja kwako mkiwa na Susan, hapo ndio nimekuwa so many questions. Juu kulingana na venye tulikuwa tunaongea, so huyu mwanaume nimekuambia, hata venye alikuwa anaongea niliona wako na uhusiano na bibi ya Mwangi.
Mam, nilikuambia from day one, Mama Mwangi, Sama na Mercy hawana uhusiano wowote.
From the word go niliona wako uhusiano.
Na kama kuna kitu nataka kuniambia, niambie Samaritan akiwa.
Siwezi.
Sisi hakuna venye tu anaweza fanya kazi akiwa peke yake na mimi nikiwa peke yangu.
Kuna mambo siwezi ongea Samaritan akiwa.
Mambo gani hayo?
Unaona?
Ama okay.
Na ndio maana nilikukoro.
Okay, nikuulize Mama Mwangi. Uwe venye tulikuja tukakwambia Masi anaishi kwa nani?
Ulisema anaishi kwa Susan.
Na mimi naweza kuwaje nafanya umalaya na msichana mwenye anaishi kwa Suzy? Kwani sisi tunafanya kazi ya umalaya?
Mimi najua wanaume ni wale tu kujitetea.
Kuna wao na kuna difference ya wanaume na mimi.
Mimi najua wanaume ni wale wale tu. Unaweza shida hapa ukiteta, oh sijui, oh sijui ilienda sijui, na unajua what is going on, na unajua ni nini nakula ingine. So mimi kuna mambo siwezi ongea huyu mwanaume akiwa na tena, nilikuwa najua wewe uko mwanamke kama wanawake wengine, kama mimi, kama mwingine, kama hivi 1 2 3. No.
So ni mambo gani wewe ulikuwa unataka kuniambia, Mama Mwangi? You remember hii kesi ikianza ni Samaritan alikuwa nayo. Nikaingililia katikati. Sasa hata the right person kuongea naye ilikuwa Samaritan akiwa. Si tu hii ni kampuni moja.
Hapana.
So sioni kama kuna kitu yote hapa ya kuficha unless if you have something else, maybe kuna agenda ingine unaficha yenye sijui ni gani, but
Sababu mimi sina agenda yote yenye niko nayo mbaya kwako Mama Mwangi. Na Suzy ningekuwa na ubaya wowote wowote, singekuambia tukuje huku. Nimekuja huku sababu I know where the truth is. Na mimi nimekuja hapa sababu there is no way my client anaweza pigiwa simu ama my colleague anaweza pigiwa simu akuje hapa nianze kukuambia ati uende peke yako. What if ulikuwa umuita ajipate amefanyiwa kitu mbaya kwa hii boma?
Mi nimesema Susan, siwezi ongea Samaritan akiwa hapa, na hii kitu inaweza leta shida.
Na mimi sitoki hapa mama. Mimi sitoki huku.
Siwezi ongea huyu mwanaume akiwa, please, tafadhali nimekwambia please.
Si, Mama Mwangi, si tuliongea tu vizuri.
Hapana, hapana.
Unajua hata sasa vile unaongea hadi naona ni kama maneno yenye Samaritan amesema ni kama ya ukweli.
Kwani agenda yako ilikuwa gani? What is your agenda?
Juu kulingana venye tuliongea na Samaritan, hata hiyo time nyingine niliona huyu yako urafiki na direct na bibi ya kijana yangu, na ndio maana unaona hizi mambo inaenda inaenda hivi, anakuja kujifanya mzuri, lakini hakuna.
Simply because I speak the truth, that's why una behave hivyo Mama Mwangi.
No, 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 no. So jua venye utafanya huyu mwanaume atoke aende.
Mimi sitoki hapa Mama Mwangi. Kama tunatoka hapa, mimi kama tunatoka hapa, Suzy mimi sitoki hapa.
Aya,
Kama tunatoka hapa tunatoka na wewe. We are going to do that. Mi hakuna kitu yoyote mimi na nini hapa. There is no way you can tell me ati nitoke hapa. Natoka hapa kama nani? Kwa nini?
he, si unaona venye uko na nini, unaongea na uko na kiburi, ni kama kwako.
Ulikuwa unamuita wa nini?
He, Susan, unaona venye ako na kiburi huyu mwanaume.
Ulimuita, mimi nataka kujua ulikuwa unamuita juu ya nini? Why were you calling her?
He, unaona hiyo?
Unaona venye anaongea? Kama anaweza gonga mtu hivi apite na yeye.
Mimi sijasema naweza kuonga, ni Jumaa unaongea ukisema niache huyu.
Juu ninajua ndio maana unataka hii nini mambo iende kama inaenda chini ya maji. Juu unajua kenye unafanya.
Mam, si tumekuja hapa kwa okay, tuko hapa kwa amani.
You are doing what are you doing?
Mi sitaki mambo ya kublame blame game hapa. Tusimame tu na ukweli.
Hapana,
Samaritan nini hiyo yenye alikufanyia yenye hadi sahii uko na hiyo uchungu?
kulingana mimi penye niliona penye anaongea, niliona direct wako uhusiano na bibi ya Mwangi.
Sasa vile unamjaji hivyo, si hata si mimi nitaanza kukujaji nione yenyewe ni kama umenipangia kitu mbaya.
Hapana.
Hakuna ati utaona ni kama kupangia kitu mbaya. There is no way I can leave you in this place, Suzy. Mimi siwezi kuacha kwa hii boma. Ati aseme anataka kuongea na wewe.
Na mimi basi nimesema hakuna kitu naweza ongea huyu akiwa. Afadhali atoke nje. Hebu toka, hebu toka.
Suzy.
Mama Mwangi,
Toka.
Na usinigonge Mama Mwangi.
kama anatoka pia mimi natoka. Kama Samaritan anatoka hata mimi nitatoka juu.
Mama Mwangi usinigonge.
Hakuna cha hiyo. Juu najua wewe ni mwanamke. Tukiongea vitu, kuna vitu tunaweza ongea na ikuwe ni vitu unisikize. Lakini mwanaume kazi yake ni kuharibu.
Sasa nimeharibu nini?
Ni kuharibu, ni kuharibu.
Mimi hakuna kitu yenye nimeharibu.
Na ndio maana nimesema Samaritan siwezi ongea ukiwa hapa.
Nimeharibu nini? Hakuna.
Tui.
Okay, mam.
Nimesema
Ni sawa, ni sawa.
Mimi hakuna.
Samaritan siwezi ongea akiwa.
Okay, sama. Ni sawa mam.
Ah, Suzy mimi sitoki hapa. Kama natoka hapa hata wewe tunatoka na wewe.
Hakuna.
Mam, unaweza keti?
Ai, hapana.
Keti tu.
Kwanza Sama atoke. Mi najua unaweza nisikiza na unielewe.
Ni sawa basi keti.
Kwani mimi siwezi kusikiza na nikuelewe mama?
Hapana, hapana, ai, hapana. Umezidi too much. Mi mambo yako sitaki. Na hakuna kitu tutaongea. Hakuna kitu tunaweza ongea ukiwa hapa.
Sama.
Suzy usiniambie kitu. Mimi sitoki hapa.
Hapana.
Hivi kuna kitu yenye nataka kusema na
Mimi nataka.
Anataka kusema nini? Kwa nini hawezi sema sasa tukiwa hapa?
Hapana. Kuna mambo nilikuwa nataka.
Ulimuita akiwa peke yake, unamuita hapa akiwa peke yake juu ya nini? This is not how we work.
Inaonekana uko na kitu wewe.
Hakuna.
Ile umalaya nimeona iko na huyu mwanaume, huyu mwanaume ni malaya.
Mimi usijaribu kunigonga
Ni
Mama Mwangi,
mama.
malaya. Huyu
Ukiniita malaya nini?
tusibishana,
mwanaume na ni kwa nini amekuja
Mimi si malaya.
ni sawa kama unamtoa basi pia mimi nitatoka.
kwangu?
Si nataka kumsikiza nione kama
Hapana, hawezi.
unajua sasa vile huko Sama hawezi kubali kutoka.
Hawezi. He can't. Hawezi.
Sasa hapa tuna nini tunaongea mama? Mama Mwangi, nini hapa tunaongea?
Hapana, mimi nikikuita kuna kitu nilikuwa na.
Kama unaweza fukuza Sama nikiwa hapa, mbona mimi nibaki hapa? Nitajua chenye utanifanyia next.
Si unajua huyu ndiye alifanya kijana yangu afukuzwe.
Alifanya nini?
Na saa hii inaonekana mwisho mwisho ni yeye ako na huyu bibi ya kijana yangu. Hao.
Mama Mwangi, kama hii ndio mambo yenye ulikuwa unaniitia hapa, wacha basi tuende na Samaritan.
Hapana. Hii mambo imeenda sana.
Juu kama ni nini unataka kuniambia?
Hii mambo hapana. Hapana.
Unataka Sama atoke.
Suzy, hebu kuja tuongee.
Mimi siwezi kutaka huku.
Kuja.
Sawa, nipe dakika moja nikuje.
Aya, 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 aya. Nataka kwenda hii, lakini sitaki nani akuja hapa.
Jesse.
Ni sawa.
Hapana. Hii mambo imekuwa too much.
Suzy, wacha nikwambie kitu moja. Mimi hiki venye nimeona na huyu madhe kuna agenda yenye ako nayo, sikudanganyi.
Unajua mimi napenda kusikiza both sides. Sijui nini amefanya alikuwa anataka kuniambia.
Kwa nini akuite ukiwa peke yako? Alafu na wewe unaniambia ati nitoke huku, natoka aje? Kwani nini unataka kuongea na ukiekewa sumu hapa mjipate kwa shida yote?
Sama mimi nataka tu peace. Okay, tufanye hivi. Ukae basi hapa unisikize. Si tutakuwa na Jesse huku ndani.
Suzy, kuna shida hapa iko. Huyu mama si, huyu ni mtu mjanja sana. Huyu ni mama mjanja, mjanja, mjanja sana.
Sasa unafanya hadi naogopa juu vile tulikuwa tunaongea jana na yeye.
Suzy, hizi kesi nimedeal nazo. Nimedeal na hizi kesi for the longest time ever and I know when someone akona agenda fulani. Me I can tell.
Sasa tufanye aje tushafika huko?
Wewe kwa nini yako unataka mimi nitoke hapa niende alafu nikuache ukifanya nini? Na kuacha hapo ukifanya nini? Tuongee tu kweli, na kuacha hapo ukifanya nini?
Unajua amesema ati nataka tuongee kama wanawake. Unajua kuna vitu wanawake maybe kuna kitu wako nayo anataka kusema, hawezi sema ukiwa.
Kwa nini akuite na aseme tusiingie huku na mpaka masi? Kwa nini aseme hivyo? Ati ukuje ukiwa peke yako. What if akona agenda ya kurevenge vitu zenye zote tumemfanyia? Unasikia akisema ni mimi nilifanya ati ajulikane that amekuwa akicheat na Mwangi.
Tumpe tu chance. Sama tafadhali. Mi instinct zangu zinaniambia hana issue.
Suzy, hii kazi si kufuata instincts, ni to be very focused in what we are doing. Nikikuacha hapa kitu mbaya ikufanyikie. Ndaanza ndakuanswerable kwa kitu yote yenye wewe mwenyewe inaweza kufanyikia.
Ndio maana nimekwambia.
Anything can happen to you. Unaweza jipata kwa shida.
Lakini okay, hata kama ni kunifanyia kitu Sama, unajua mtu watu washamjua ni nani. In case of anything, najua tu mahali nitakuja kunini. Tuko hapa kusaidia boma za watu.
Wewe unaona nini nataka kuambia?
Sijui nini amesema nataka kuongea girl to girl talk.
Then let me tell you something. Let me warn you. Don't take anything. Either cooked food, a given fruit, or anything that is edible. Usijaribu
Sawa.
when you're dealing with this woman. Anaweza kuita hapa akupatie masumu. Ujipate uko kwa shida. This is a very complex case that we are dealing with right now. Unaona hata ananigonga mimi, anataka kunipiga. Ni kumaanisha nini? Kuna agenda yenye ako nayo. She has an agenda.
Okay. We can't judge for now mpaka aongee chenye anataka kuongea. Pia ni binadamu, tumsikize tu.
We ask her for the last minute or for the last time. Anataka exactly nini? Natoka juu ya nini? Anipatia valid reason, mimi natoka. That is it. Mama Mwangi, mimi nitatoka. Shika. But mi nataka kujua natoka kwa nini? Give me a valid reason. Ni nini unataka kuambia Suzy yenye huwezi mwambia kama nikiwa hapo? Mimi sitaki tujibizane na wewe.
Mimi nimesema hakuna kitu nitaongea ukiwa hapa.
Ni nini hiyo unataka kumwambia?
Hakuna kitu nitaongea we mwanaume ukiwa hapa. Hapana, hakuna kitu naweza toa kwa kinywa changu hata. Hiyo mambo ulikuwa unapangia hii boma iishe.
Hakuna kitu yenye nilikuwa napangia boma yako mama.
Hakuna kitu hautafaulu.
Nimekuja hapa sababu yeye amekaa. Do you know what we have done to make sure that Mercy anaishi vizuri?
Nimekwambia hautafaulu. Hautafaulu. Si unaona venye unaongea kama ni wewe mwenye boma na venye uko na kiburi hivi, unakuja kuongelea mambo ingine hapa kwangu. Mimi nimesema siongei kenye nataka kusema ukiwa hapa.
Tunge mama, ungeikosa kuita Suzy mimi singekuja. Mimi I'm doing my work, mom.
Kwa nini? No, no, no.
And I respect you.
Hapana.
Si ati nafurahi vitu zenye zimefanyika hapa. We revealed the whole truth that wewe na Mwangi mmekuwa na uhusiano. What else do you want to tell Suzy?
Na ndio maana nimeona wewe uko na uhusiano na bibi ya kijana yangu,
Mama
Suzy, mimi na Mercy kuna
na ndio maana
Mercy, Mama Mwangi.
chochote kenye kinaendelea?
unakuja, na ndio maana nimesema mimi siwezi ongea huyu akiwa.
Okay, ulikuwa umekuja kuniita Mama Mwangi kidogo tu. Ulikuwa umekuja umeniita uniambie ati Sama kwa uhusiano na Mercy. Si tunaishi na Mercy mpaka leo hii.
Kuna mambo nataka tuongee na wewe.
Si jana alikataa kulala huku, tukaenda na yeye.
Iongee hiyo nikiwa hapa.
Ni hakuna kitu naongea akiwa. Tafadhali.
Ni nini hutaki kusema akiwa?
Unajua hiyo bibi ya Mwangi mahali amenifika wewe kweli?
Si alitoka huku na tuko na yeye kwangu.
Unamweka kwako kama nani?
Jua
Si anaishi na yeye unasema niko na uhusiano.
Kwa nini?
Mimi niko na
Haya,
alisema yuko safe.
boma mama.
anamweka kwake kama nani?
Si wewe ulisema hiyo ndio unakuja
Ama umeniita juu ya hiyo?
Unamweka kwako kama nani?
kumpiga. Unataka kumpiga sababu ya
Si unaona venye unamtetea? Mimi nimesema siongee mwanaume akiwa huku. Afadhali atoke yani, eh?
Ni kitu gani hiyo Mama Mwangi unataka kuniambia?
Nimesema siwezi ongea akiwa. Hiyo kitu amepangia hii boma yangu haita
niende Suzy. Huyu aniamini mimi. Nitoke nikuache.
So Mama Mwangi, umeniashua safety, hakuna mimi utanipiga ama kunifanyia anything.
hakuna, lakini niwe najua wewe ni mwanamke kama mimi. Hata uende na huko ukute mwanamke akiwa anatuma shida hii, huwa watu wanafunikana. Na ninajua tunaweza ukae hapa, mimi nikae, tuongee mambo vizuri na tusikizane na mambo ikuwe vizuri, lakini mwanaume ni ule ule tu. Hakuna kitu tunaweza ongea huyo akiwa.
Suzy,
Unamsikia venye anaruka.
Sama, ni sawa tu.
I'll leave. I'll leave.
Acha tu nimsikize.
Lakini siko mbali, niko tu naenda tu hapo nje mimi.
Ni sawa ina.
Umalizane na yeye, then I'm going to pick you.
Kwa nini? Ama si unaendanga na bibi ya Mwangi kwako, naye mwasi na naye unanisamani anakuja?
Hapana. Na Samaritan ako na familia yake na mimi tuko na mimi na mtoto wangu na Mercy peke yake. Hakuna mtu mwingine.
Hakuna.
Na ni juu wewe ulimkataa.
Mimi si imagine nakuona naona kifo mbele yako.
We are supporting that woman. Wacha nitoke basi.
Sasa ukisema ni kifo,
Venye namuona, mimi naona nikimwona naona kifo.
Wacha nitoke basi, kifo ikuondokee basi. Wacha nitoke hapa kifo ikuondokee.
Unakaa maiti.
Ni sawa, niite tu chenye chote unaniita.
Hauna mbele wala nyuma.
Ni sawa.
Sama,
Hapo ulikuwa unataka
Ah ah, Suzy.
Sama fanya tu hivi, usikae mbali.
kubaki na hivi.
Mimi ndakaa tu hapa karibu.
Ni sawa. Si umesema sikae kwa nyumba?
Kwa nini? Nimesema aende.
Ndakaa nje ya gate, mam.
Ah ah, wacha basi akae.
Mimi nakaa nje ya gate. Ama niende nikiendanga basi.
Kama sivyo tuende tuongelele huko kwa barabara.
Love, love you showed me is I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.